Haya, asante sana ndugu zangu. Wewe kelele hapa kao.
Wacha mahekla wamalize, sawa.
Wewe. Tuelewane bana, tutumiane.
Maliza yeye.
Bwana Spika, hama kuna moto. Kuna pia kelele bado sasa pandu. Bwana Spika, jana ilikuwa kwa Meru County. Jana ilikuwa nyumbani. Na sisi kwa watu wa Meru tumeona maendeleo, maajabu ile ambayo serikali imefanya kazi. Mimi kula bundanganye.
Don't interject.
Watu ni kupiga kelele.
Maliza ende.
Saa hii sasa president ndani hapa, sasa hii masaa kufanya kazi. Tumeona maendeleo. Tumeona barabara, mahospitali, mashule. Pesa spika mtena spika. Hakuna kudanganya ukweli, lazima tuambie ukweli. Mimi naona barabara imejengwa huko Meru County. Tumeona hospitali imejengwa. Mashule imejengwa kwa Meru. Hata Mwea, hata Kirinyaga.
Huyu ana swali, huyu ana swali.
Kwa watu wote na watu na huyo.
Ana swali.
Huyo ndiye ataongea hapa. Sisi wajua Mheshimiwa Rais akiwaambia Kenya kweli, lazima tuambie ukweli. Wasemi kundana na viongozi. Wazee kundana na viongozi akupatie 500 hata wasema one term. Huo ni wivu kama kina Gachagua, kina Matiang'i, kina Kalonzo. Hao viongozi ambao kama tumesema hapa, waambie kwamba sio hawana wakili, hawana akili, hawana ajenda kuambia Wakenya ukweli. Hawana kitu ya kuambia Wakenya. Ike tu. Na kama mimi mwenyewe mtu wa two term information. One. Kama mwenyewe mtu two term.
Sawa, ime.
Kwa black speaker. Mimi wenzangu waje kupiga kelele.
Malizia, malizia.
Chukue kura. Sema kweli kama Mama Hassan Suluhu Tanzania. Mungu atulu kwa mtoa. Huyu mwanaume tunamtoa mwanaume kwa hapa kwa tunamtoa rais wetu. Ambaye ameteuliwa kwa baridi msituni. Alimtoe.